Amani na upendo.
Dini mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa viongozi wa kamati ya amani kutoka mkoa wa Mwanza, Waheshimiwa viongozi wa kamati ya amani wilaya na mkoa wa Shinyanga, waheshimiwa wataalamu, kwanza kabisa nitangulize tamko la kukushukuru Mheshimiwa kabla sijakaribisha. Najua kipindi hichi mna mambo mengi sana, ukizingatia leo hii kwa kalenda nchi yetu ni siku yenye tukio maalum, lakini umeamua kulipa uzito jambo hili kuja kushiriki nasi katika jambo hili. Kwanza kwa niaba ya wenzangu nipende kukushukuru kwa hilo, lakini jambo la pili ni washukuru, nitumie fursa hiyo kuwashukuru ndugu zetu wa Mwanza kwa hili wanalolifanya. Ni jambo kubwa, na sisi bila shaka baada ya kupokea hili, kila mmoja kichwa cha kiongozi hapa kina mambo mengi na tafakari. Basi baada ya hapa, maanake ni kwamba na sisi tulikuwa tumeachiwa jukumu kwa kushirikiana na wenzetu wa takwimu, twende kila wanapokanyaga wao na kiwilaya hivyo na kimkoa hivyo, ili mradi uonekane kama ilivyo kawaida yetu, viongozi wa dini na serikali lazima tuwe pamoja. Na ni maelekezo ya viongozi wetu kwa sisi Waislamu, Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania kila anaposimama anatoa maelekezo mahala popote walipo viongozi wa Kiislamu, baraza lazima wafanye kazi na kuongoza serikali. Kwa hiyo hilo ni wajibu wetu kutekeleza yote haya ambayo tunaendelea nayo sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijakaribisha pia nataka niseme neno moja, kuishukuru serikali kuridhia kuwepo kamati za nini za amani. Katika maisha yetu kwa umri tulionao, ilikuwa sio rahisi shehe na askofu kukaa pamoja. Tulikuwa kama vile ni chui na paka. Waumini wetu wakawa tuzidi maarifa, nyumba moja hapa Mkristo hapa Muislamu, ndoa za huku na huku wanashirikiana nini, lakini sisi tu na nasema kweli, kuna mmoja kati ya viongozi wenzetu hapa kwetu anasema, na zamani ilikuwa mimi kusimama na mashehe namna kwanza naangalia eneo lile waumini wangu wapo, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani, lakini kwa sasa mpaka tunashangaa. Tumekwenda kwenye msiba wa marehemu Rais Magufuli Mwanza, jopo la kamati ya amani mkoa, tumekwenda gari moja, tumefika pale na tuona watu, yani ilikuwa ni kioja pale Mwanza. Tunateremka kwenye gari namna hii, maaskofu wamevaa kiaskofu, mashehe wengine wamevaa majoho, kanzu nini, tuko pamoja. Hili jambo watu hawakuamini, yani tunakwenda, ukigeuka nyuma unahisi kwamba kuna watu wanawafuatilia kuona inakuwaje mashehe. Na kwa hiyo hili jambo kweli limezidisha upendo, limezidisha kuelewana, wengine tayari wanasaidiana, wanashirikiana katika mambo tu mzima. Kwa hiyo amani sasa inatawala, sababu muumini hawezi na kuona hofu ya kuwa na mtu ambaye sio dhehebu lake. Ni jambo la nini la kawaida. Na sisi kampeni yetu na mpango wetu ni kwamba tulishakubaliana kwamba kiongozi yote wa dini kwa sisi kwanza mkoani, atakayepatwa na jambo lolote linalohitajia jamii, kama ni maafa, kama ni harusi, kwa upande wetu kamati ya amani lazima wajumbe wote kamati ya amani wahusike. Kwa hiyo kwenye harusi mtaona tupo wote pamoja, kwenye misiba tuko pamoja, na pale mahala ambapo wanapokaa viongozi ndio na kiongozi mwenzao anakaa hapo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili, kuipongeza serikali kwa jambo kubwa ambalo nimeona inafaa. Na kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Mwanza, viongozi wetu hawa kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mkuu wa wilaya, atakayewasema vibaya kuhusu ushiriki wao kwetu sisi na kutupa ushirikiano atakuwa ana dhambi kubwa mpaka mbele ya Mungu. Ni watu ambao wapo karibu na sisi kwa kila hatua. Mambo itifaki kwenye dini sisi huwa hawana. Kwa mfano, ni juzi tu, ni jana sio, nimempigia simu, tuna ugeni, viongozi wa kamati ya amani Mwanza wanakuja na kuomba uje, hata uchungulie tu mlangoni utoke.
Tunaona amekuja. Lakini mambo mengine ilikuwa nipitie kwa katibu tawala, kwa nini si tarafa, nani nani, mpaka ifikie yeye ingechukua mwezi mzima. Lakini tunashukuru sana viongozi wetu hawa wanatulea na sisi tunapata fahari kubwa kupitia wao. Kwa hiyo naomba hilo muondoke nalo kwamba sisi na serikali kwa hapa kwa kweli ni kama samaki ndani ya nini, ndani ya maji. Mheshimiwa, nikuombe usimame kwa ajili ya